Swimming pool ni jengo kama majengo mengine, japo kazi yake ni kuhifadhi maji, na hapa tuko katika maandalizi ya kutengeneza swimming pool. Kwa hiyo hatua za ujenzi wa swimming pool ni kama hatua za ujenzi wa majengo mengine yale. Maana yake tutafanya setting out ya site, alafu baada ya hapo tutafanya excavation. Hapa unachokiangalia tunaanza kuchimba kulingana na urefu wa swimming pool ambao tunaitaka. Ikumbukwe tu kwamba lazima tujue swimming pool yetu itakuwa na urefu kiasi gani, na baada ya hapo ndo tuweze kufanya maandalizi ya kuchimba hilo shimo. Kama unavyoliona hapo, shimo letu lina mita, linatakiwa kuwa na urefu swimming pool mpaka ikiwa imekamilika na finishing zake. Depth yake inatakiwa iwe na mita 2, alafu shallow yake inatakiwa iwe na mita 1. Kwa baada ya kuchimba shimo kama unavyoliona hapo, tutarudia tena kufanya setting out. Lile shimo tulilichimba tulikuwa tumelifanyia setting out, lakini setting out ya sasa ni kwa ajili ya boundaries, lakini pia kwa ajili ya retaining walls. Baada ya kufanya setting out ya boundaries na retaining walls, tutamwaga blinding. Ile blinding ya chini unayoiona hapo tushaimwaga, inatakiwa iwe imewekewa waterproofing agents. Kwenye swimming pool kitu kikubwa kabisa ambacho kinatakiwa kipewe msisitizo ni kutumia building chemicals ambazo zinafanya waterproofing properties. Kwa sehemu yote unapotumia simenti na mchanga, hakikisha umetumia waterproofing agent. Hata hizo tofali ambazo zinajenga retaining wall, lazima ile simenti yake ichanganywe na waterproofing agent. Baada ya kufanya retaining wall na kumaliza kumwaga blinding, tumefunga nondo. Hiyo ni kwa ajili sasa ya slab ya chini ya swimming pool. Nondo zetu ni milimita 12, center to center tumeacha 20. Lakini tulichokifanya kwenye slab tumefanya pia kwenye retaining walls. Retaining wall yetu wote inakuwa ni ya chuma, lakini kitu unachokiona kile cha blue pale, kile kinaitwa membrane. Ile ni membrane ambayo inasaidia kufanya joint kati ya slab na retaining wall iwe watertight. Kwa ni ile ile property ya kuzuia maji kuvuja, kwa sababu mara nyingi kwenye maungio haya mawili ndo kunakuwa na ile shida ya maji kuvuja. Kwa hiyo lazima u make sure umeweka hiyo membrane. Ni muhimu sana. Swimming pool ikiwa haina hiyo membrane, hapo tayari umeshafanya makosa makubwa mno, yatakugharimu sana huko mbeleni. Kingine ambacho natakiwa uzingatie kwenye zege lako ni kuweka building chemicals kama nilivyosema, na sisi hapa tumechanganya zege hili na building chemical ambayo ina make sure zege letu linakuwa ni waterproof. Maana yake haya maji yatakayokaa kwenye swimming pool hayatapotea. Tunazidi kuionyesha kwa umakini kabisa hiyo membrane, lakini pia mtaalamu alikuwa anaendelea kufanya mambo ya plumbing. Swimming pool ni plumbing. Kwa plumbing lazima ifanyike katika viwango vya hali ya juu sana, na lazima iwe na uhakiki kwamba maji yanatoka kwenye swimming pool, yataenda kwenye balance tank, yatarudi kwenye swimming pool. Yakienda kwenye balance tank yanafanyiwa treatment, alafu yanarudishwa kwenye swimming pool. Lakini yote ya yote lazima yapitie kwenye pump. Hii swimming pool yetu tumeidesign inaitwa Infinity Swimming Pool. Hapo unachokiona hicho kitakuwa ni kimtaro, kwa maana maji yatakuwa yanamwagika upande wa kulia wa swimming pool. Muda wote yatakuwa yakimwagika, yatadondoka kwenye kile kimtaro, alafu kile kimtaro kitayarudisha yale maji kwenye balance tank, alafu yale maji yatazungushwa, yatarudi tena kwenye hii swimming pool. Hivyo ndo swimming pool yetu tulivyo design na hivyo ndo itakavyokuwa. Kwa hapa pembeni unachokiona hicho itakuwa ni retaining wall. Retaining wall yetu tumeitengeneza kwa kutumia chuma, tumeweka spacer, ni kama vile unavyotengeneza slab, ila unakuwa umeiweka katika vertical, umeisimamisha, baadaye iwe horizontal inakuwa vertical. Hii ndio dawa tulioitumia, concrete waterproofing by crystallization, inaitwa Cypex. Ni nzuri, ina uhakika na watu waliotuletea wanapatikana ni Nabaki. Hiyo ndo inatakiwa itumike hapo. Swimming pool yetu pia tulisema itakuwa na bar. Kwa hiyo hivyo ni viti ambavyo vitakuwa ndani ya swimming pool. Ili kwamba baadaye tunakuja tunaweka ile bar pale, watu watakuwa wanaogelea huku wakipata moja moto moja baridi. Unaweza kaangalia mpangilio wetu wa chuma. Nimejaribu kuieleza hii kwa kirefu sana ili ujue kwamba unapojenga swimming pool vitu hivi ni vya kuzingatia sana sana sana. Na hii ni sehemu ya kwanza tu, kwa sababu ya wingi wa detail au wingi wa taarifa ambao unatakiwa uipate kuhusiana na ujenzi wa swimming pool. Tutakuwa na part nyingine zitakazokuwa zikiendelea kufafanua hatua zinazoendelea baada ya ujenzi huu. Kwa hiyo huko unakokuona upande wa kushoto wa hii swimming pool ndo kutakuwa na hiyo infinity edge, ambapo maji ya swimming pool yatakuwa yakimwagika upande huo. Maana yake hii swimming pool yetu muda wote itaonekana kama vile maji yana overflow, ila ndo design yake. Overflow yanadondoka kwenye hako kamtaro, au kamtaro katawekewa trap Zile trap zitapata hayo maji, zitayarudisha kwenye balance tank. Balance tank itapampiwa, itarudisha tena kwenye swimming pool. Kwa maji yatakuwa yakizunguka katika mfumo huo. Baada ya hapo tumefanya formwork kwa ajili ya kufunga sasa retaining walls. Kwa hiyo formwork ni kwa ajili ya retaining walls kama unavyoona. Maanake hapa sasa tuko tayari kumwaga zege la retaining walls. Tunachotakiwa kuhakikisha ni kwamba formwork iwe imara ya kwanza. Kitu cha pili, formwork iwe imenyooka. Kwa maana retaining wall yetu hii sawa, tutakuja kuipiga plaster, lakini tunataka plaster yetu isiwe nene sana, kwa sababu tutataka tunyooshe hii retaining wall kwa plaster. Kwa ndio maana tunatumia marine board. Sifa nyingine ya kutumia marine board ni marine board ina tabia ya kutokupitisha maji. Kwa maana yake ile zege yako, yale maji maji ya simenti yanaendelea kubaki ndani ya zege na zege inaendelea kupata nguvu. By the time inavyoendelea kufanya curing, zege inapata nguvu zaidi ikiwa imebanwa na marine kuliko ikiwa imebanwa na mbao. Na ndio maana sisi tume prioritize kutumia marine kuliko mbao. Kwa hiyo kunyoosha marine kwa ajili ya hiyo retaining wall kitu cha muhimu sana, kwa sababu hiyo pia itasaidia hata wakati wa kufunga tiles. Swimming pool inataka tiles zinyooke sana. Kwa lazima hivi vitu vinavyovifanya vifanyike katika tunasema precise, vitengenezwe katika viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo ndio swimming pool yetu unapoiona. Hii ni hatua ya kwanza. Na nilisema kutakuwa na parts nyingine zinazoendelea. Katika parts nyingine nitawaonesha maandalizi ya ujenzi wa deck, maandalizi ya ujenzi wa hiyo bar, hiyo lounge ambayo itakuwa pembeni mwa hiyo swimming pool. Deck ni sehemu ambayo watu wanakaa wakiwa na wametoka kuogelea, kabla ya kufanya mambo mengine wanakaa pale. Lakini pia nitawaonyesha sehemu ya watu kunawa na kuoga kabla ya kwenda kuogelea ndani ya swimming pool. Endelea kukaa pamoja nasi Swahili Unit.